Mambo vipi, popote pale ambapo unafuatilia ST Bongo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hii hapa ni ChillnaSky, na location ya leo iko tofauti kidogo kwa sababu nimepata fursa ya kuja nyumbani kwa Lulu Diva. Amenialika hapa kwa sababu ya jinsi ambavyo tunaheshimiana naye, kwa sababu sio rahisi tu mtu akukaribishe nyumbani kwake. Na katika kuingia kwangu nimekutana na sebule nzuri sana, amazing sebule, picha pale YouTube, plaque ya silver subscriber 100,000 anayo ameweka pale, kuna picha mama yake pale, yeye mwenyewe na nini. Lulu, mambo vipi?
Poa.
Nimependa presentation ya hapa kwa sababu inaongea nani ni muhimu pia kwenye maisha yako. Naona picha ya mama hapa, au sio?
Yeah.
Ni miezi michache tu tangu mama tutoke. Unapata vibe gani? Unajisikiaje, hisia gani ukiwa unaziona hizi picha hapa?
Ni kumbukumbu nzuri kwangu na najua Mungu akinisaidia na mimi nikija kupata mtoto itakuwa ni kumbukumbu nzuri hata wewe kumuonyesha huyu ndio bibi yako. Pale pia kuna picha ambayo nimepiga niko na bibi yangu na mama yangu.
Oh, hii hapa eh? Okay.
Yes, na tunayo picha ambayo tumepiga familia, mama zangu wadogo, mama, bibi kwa pamoja. Kwa hiyo na zinani sometimes nikiziangalia naumia. Mara ya kwanza ndo zilikuwa zinanitesa sana, kwa hiyo ilibidi ziondolewe.
Okay.
Lakini baadaye kidogo siku zinavyozidi kwenda maumivu yapo. Unajua maumivu ya kuondokewa na mzazi hayawezi kupotea tu kwa haraka. Yaani utabaki ni kidonda ambacho kipo cha maisha. Lakini kuna ile kuweza kuvumilia, kuhold, yani kuchukulia tu kwamba basi imeshapita, alhamdulillah, namwombea Mungu. Kwa sasa hivi nimefika katika hiyo hatua, ndio maana nikazirudisha tukaziweka hapo. Kwa hiyo
Kuna wakati nataka kuwa unaziona.
nilikuwa nikiziona nalia sana,
Okay.
nazipiga chini na
Kuna baadhi ishazipasua.
kuna zingine ambazo hazipo nimezivunja. Yeah.
Okay. Mama umekaa naye kwa kipindi kipi? Kipindi ambacho ameumwa kiasi hicho tulivyokuwa tunamuona, sababu ulikuwa una share unavyomuuguza, ama alikujaje hapa da? Umeanza kuishi naye katika kipindi gani?
Nimeanza kuishi na mama toka naanza kujitegemea.
Oh.
Nilikuwa naishi naye, kuna kipindi fulani akarudi zake Tanga, tena tulikuwa tunaishi wote, ila anakuja anaondoka, anakuja anakaa anaondoka, anakuja anaondoka zake. Kwa kuna siku alivyokuja, tumekaa kama miezi mingapi, akasema anaenda kwao kutembea kwa bibi. Akaenda Tanga, amefika Tanga ndo akapata hiyo ajali, akadondoka kwenye tiles, akavunjika kiuno na mguu.
Kumbe alipata ajali.
Alidondoka kwenye tiles, alikuwa anafua. Kwa katika kufua vile anaenda kuanika, akadondoka. Mamangu alikuwa na tatizo kama anashtuka hivi, ambayo ilikuwa ni shida kwenye ubongo, lakini alikuwa kipindi hicho yeye hajajua bado. Anajua tu ni tatizo la kushtuka, anasema ni pressure. Kwa hiyo ile alivyokuwa anashtuka ikampelekea yeye ndo kudondoka sasa.
Oh. Okay, kumbe lilikuwepo kabla ya kudondoka. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale nilikuwa bado sijakaa stable kwenye maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nikamchukua mamangu nikaa nakaa naye, tuenda hospitali. Akawa tunaambiwa hela nyingi kwa kipindi hicho ilikuwa ni nje ya uwezo wangu kwa kumtibia. Kwa mpaka mimi nimekuja kupata uwezo wa kuja kumsaidia mamangu kumtibia, muda ushaenda sana na tatizo lishakuwa sugu.
Kubwa. Okay. Oh.
Yeah.
Hapa mwishoni alikuwa anaongea like speech, kuongea, kuongelesha.
Not really, lakini kuna muda tunaongea. Kuna muda aongei, anaweza kaka zake kimya tu, aongei chochote. Kumbukumbu anakuwa pia saa zingine anapoteza, lakini katika kupoteza kwake kumbukumbu kwa hanisahau mimi. Kwa hiyo alikuwa anapoteza kumbukumbu, anaweza mimi ni mwenyewe ndo ninamuuliza mama, Lulu yuko wapi? Anakuambia Lulu kaenda shule. Umeona? Kwa hiyo alifikia hivyo, na kwa sababu ni kulala sana, unalala sehemu moja, utembei, muda wote umelala unaangalia juu. Kwa hiyo ilisaidia, ilichangia na yeye kuweza kupoteza kumbukumbu na kumchangamsha vitu kama hivyo.
Kumchangamsha kidogo. Oh. Okay, okay.
Yeah.
Birthday mbili niliziona, Ulikuwa anapendeza, kuna nyingine ukaita mtu anapiga gitaa. Alikuwa anajisikiaje ukimchangamsha hivyo?
Alikuwa anapenda sana. Siku zote alikuwa ananiambia wewe ni furaha yangu. Hata ninavyoishi nadhani kama ungekuwa haupo Lulu nisinge kuwepo duniani. Hicho ndio alikuwa anapenda kuniambia sana. Ananiambia yani, unajua mamangu mimi amechelewa kupata mtoto. Mimi amenizaa akiwa labda na miaka 40 something huko. Kwa amenizaa akiwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo naambia kama nimezaliwa peke yangu, kanizaa mwenyewe. Kwa hiyo ananiambia nisingekuzaa Lulu sijui ningekuwa wapi leo. Nahisi ningekuwa nimeshatangulia mbele za haki. Kwa kipindi hicho alikuwa ananiambia ni kama mwaka 2018 hivi. Unaambia mama kwa nini? Ananiambia ni umekuwa ni furaha yangu, mfariji wangu. Yaani nilikuwa najua jinsi gani ya kumfariji mama. Yaani kumchekesha, kumtania, kumwambia vitu ambavyo vitampa furaha. Si mamangu alikuwa kazoea kila siku namwambia nakupenda, kiasi nikienda kumsalimia siku nikaa sijamwambia mama I love you bye, mpaka ananiambia hata hujaniambia kama unanipenda. Kwa hiyo she was just like that.
Okay, yeah.
Alikuwa anafurahia, anapenda best days nikimfanyia. Yeye ananiambia kwa nini unanifanyia hizi best days? Namwambia mama nakufanyia kwa sababu nilivyokuwa mdogo ulikuwa unanifanyia, na mimi wewe nakuona sasa hivi kama mtoto wangu. Kwa hiyo nataka kukizi vile mama kwa mtoto wake. Kwa basi alikuwa anafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Oh. Na kwa hiyo kumbe uko mwenyewe tu.
Yeah, niko peke yangu.
Ulikuwa unajisikiaje kwamba uko mwenyewe? Ulikuwa unatamani kuwa na wadogo zako bila shaka. Ulikuwa unajisikiaje the feeling?
Wakati mdogo nilikuwa na enjoy kwa sababu sitaki mama awe na mtoto mwingine atadekezwa. Kwa lakini nilivyokuja nikakua, nimekuwa nimetambua umuhimu wa kuwa na labda ungezaliwa na ndugu. Ndugu wa mama ndo ule ndugu unakuwa ni sana. Mimi upande wa babangu na ndugu zangu. Tumezaliwa kwa babangu watano, ila kwa mama nimezaliwa peke yangu.
Okay, kumbe.
Ehe. Kwa hiyo ninao ndugu zangu, ninaye dadangu, ninao kaka zangu watatu. Yeah, lakini nilitamani sana ningekuwa nimezaliwa na mtu yani ndugu yangu upande wa mama. Kidogo ingenipa faraja. Kuna kipindi wakati namuuguza mama nilikuwa natamani hata kama ningekuwa na ndugu yangu ambaye hata awe ana hata uwezo, lakini ambaye naweza nikashauriana naye, nikaongea naye. Kwa kupitia hilo mimi pia nimesema siwezi nikaja nikamtesa mwanangu nikamzaa peke yake. Mimi nilikuwa namwambia mamangu, mama kwa nini umenzaa peke yangu unanitesa? Mama anani lawama, mama ananiangalia tu anasema ushukuru hata nimekuzaa basi.
Unamtupia lawama tena.
Kwa hiyo hivyo, lakini ni feeling fulani sometimes ni nzuri, najiona ni mtoto wa pekee, mtoto wa bahati. Lakini saa zingine natamani ningekuwa na mdogo wangu au dadangu, kaka ya.
Wewe unajiona ukijenga familia yako uwe na watoto wangapi maximum?
Yaani sio chini ya wanne.
Okay.
Natamani kuwa na watoto wa kike wawili au watatu, kwa sababu napenda watoto wa kike sana. Na napenda kuwa na watoto wa kiume wawili au mmoja. Yeah.
Okay. Oh, kipindi kile cha msiba kilikuwa ni cha giza sana.
Sana.
Na wewe ni type ya wale ambao unajua sasa hivi mitandao ya kijamii tunavyoona, mtu akifiwa na mtu wake wa karibu, labda siku hiyo hiyo atatoa taarifa, watafanyaje. Wewe ulikaa kimya kwa muda mrefu sana, yani ulikuja baada ya miezi kadhaa. Kwa nini hukutaka kuongea chochote? Yani hata simu ulikuwa unashika kweli?
Hapana, Sky nisingeweza. Yaani nisingeweza kwa sababu Sky mimi nimeondokewa. Yaani nimempoteza mtu ambaye ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Nimepoteza furaha yangu. Kwa hiyo hata mimi nilijua tu kama kuna mtu ambaye ana upendo na mimi, atajua na atafika. Atakuja kushuhudia, atakuja kunifariji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuweza kuwa na hata na nguvu ya kufanya hivyo, ya kuwasiliana na mtu, ya kumpigia mtu simu, yani ilikuwa ni surprise sana kwangu jinsi ilivyotokea, jinsi nilikuwa na mama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi mama amenifia. Kwa hiyo yani mimi mama anafariki, niko pembeni, nimelala pembeni yake. Nimesema tu ngoja nijinyoshe hapa niki hospitali.
Hospitali au?
Ngoja nijinyoshe kidogo, nimechoka kwa sababu nimehangaika siku nzima, nahangaika na madokta, nenda kachukua sijui hiki kafanya hiki kafanya hiki. Nikasema nimepata muda kidogo, ngoja nilale. Wakati nalala na mama naye ndo anakata roho. Kwa hiyo nimekuja pale wananiamsha, hata nilikuwa sijui kumbe mama kashakata roho. Wananiambia hebu tupishe mama tumpe mtori.
Mm.
Kwa mimi nimetoka nakuja, ndo nakuja kuambiwa kwamba tena hamna mtu aliyenitamkia akaniambia Lulu mama yako amefariki. Yaani walinichukua wakanipeleka wakanionyesha. Kwa walivyonionyesha mimi ndo nikagundua kwamba mama amefariki. Yaani kwa jinsi hivyo mwangalia, nikawauliza hiki ni nini? Kila mtu ananiuliza we unaonaje kwani? Kwa nikaangalia nikagundua, nikampima mamangu naona haemi tena. Ilikuwa ni feeling ambayo ni ngumu.
Yeah.
Yaani inanitesa mpaka kesho. Yaani kuna muda lazima maisha yaendelee.
Mm.
Lakini haifuti kusema mimi naumia. Yaani naumia mpaka naumia tena.
Kweli, kweli.
Inauma.
Na najua kwamba sio rahisi hata kuongelea hivi maswali kwenye interview, lazima mtu atakuuliza. Najua una struggle, lakini unajitahidi kuwa strong, si ndio?
Yeah. Yeah, I'm trying.
Kipindi cha msiba kilipotokea, ni kitu gani ulijifunza kwenye maisha? Jinsi watu walivyo react na like mambo yalivyokwenda.
Nilijifunza upendo, ukarimu, kwa sababu watu wamenisupport sana.
Mm.
Walinipa faraja sana kiasi kwamba naumia, lakini the way watu walivyo karibu na mimi, watu wamejitoa, wamekuja mpaka kule kijijini kwetu. Kwa hiyo nikaona kweli maisha ni yako, msiba ni wetu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ishi unavyoishi, lakini ukiishi na watu vizuri, siku ya mwisho wewe huwezi kuinuka, lakini watakuinua watu. Huwezi kuongea, huwezi kuoga, utaogeshwa. Kwa hiyo inabidi tuwe humble, kuishi na watu vizuri. Yaani upendo ndo kila kitu. Sababu kila walichokifanya watu kwenye msiba wa mamangu ni upendo ambao mimi ninawapatia, ndo wameona waonyeshe na wao upendo wao. Au kuna mwingine hata simpi upendo, lakini tu ni love kuja kwangu. Kwa hiyo nilijifunza ni kwamba upendo ndo kitu cha muhimu sana, na maisha ni mafupi na yanaweza kubadilika muda wote.
Mm. Okay. Well, kwenye mlipoenda kijijini, kwa sababu wengi humu mjini wamekuja kutoka vijijini, mimi mwenyewe nikiwemo.
Yeah. Yeah.
Hawakosekani watu ambao wanakuwa na vitu negative kwamba oh, Lulu mjini kapendeza, kijijini mbona hajajenga na nini, maneno kama hayo. Ulipoyasikia ulikuwa unajisikiaje?
Kwa wakati ule mimi Sky sikuwa nafatisha chochote kile.
Yeah.
Yaani kwa muda huo mimi nimeanza kuyaeka kuyamanani ni baada ya 40. Nikaona hey, kumbe vitu viko serious.
Kumbe ilikuwaga hivi, okay.
Yani kwa hiyo kwanza nilipata tu taarifa siku ile ya msiba, mama tumeshazika siku kama ya tatu. Kwa hiyo nikaanza kusikia anaongeleka kwao. Si kwanza simu yangu ilikuwa inashikwa sana, kwa hiyo ilikuwa inashikwa ili kusudi hata vitu vingine visiendelee kuniumiza.
Mm. Kweli, kweli.
Sababu familia yangu, uncle, mimi mjomba wangu ananipenda sana. Yaani mjomba wangu hata akisikia kitu kimenikuta, yani anaumia.
Mhm.
Yani hivyo. Kwa hiyo alipopata tu zile taarifa kwamba Lulu anasemwa mitandaoni kuhusiana na kwa, akasema Lulu jitahidini sana simu yake asikae nayo muda wote. Mkae na simu yake ili asione hayo mambo yatamuumiza. Kwa hiyo sikuwa napata kuvisikia vitu, lakini unajua katika msiba bwana, hata kama ukiwa ni umefiwa, Mungu kuna muda tu anakupa sahau, mnaanza kuongea mambo mengine.
Mm.
Kwa hiyo unakuta labda marafiki zangu ndo wako pale wananihadisia, anakuambia wanakusakama huko, lakini watu wanakutetea. Kwa hiyo taarifa nilikuwa nazipata, lakini sema sikuwa naziona, sijaziwekea maanani kwamba zitakuwa na ukubwa hivyo. Kwa hiyo kipindi nasubiria 40 sasa ndo nikawa naona hivi vitu viko serious, lakini sikuwa na vipa hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Okay. Oh yeah. Kwa hiyo ulikaa kule kule mpaka 40.
Hapana, nilirudi Dar.
Ah.
Nilikaa 40, nilikaa kule mpaka siku tumemaliza tatu, tumemaliza tukakaa, tulimaliza, tulikaa, nilimaliza almost week au 2 week, kwa sababu kitendo cha kuondoka tu kule nikaacha lile kaburi kule, nikaa naona ni mzigo mzito sana kwangu yani hata kuondoka ilikuwa naona ni ngumu.
Okay. Aha.
Kwa hiyo sasa wakati wanatumia busara kuniambia sasa inabidi maisha yaendelee huku, hata ukikaa huku kijijini nani atakulisha, nani hutoweza maisha ya huku.
Mm, kweli.
Kwa hiyo ilikuwa sitaki kabisa kurudi. Yani na nilikuwa nikiamka asubuhi, safari ya kwanza ninaenda makaburini, nakaa kaburini na mama pale.
Mpaka kesho mimi nikienda Tanga mpaka wananishangaa ninavyosema naenda kumuona mama kwanza.
Mm.
Napita, yani nimeshazoea, yani I have this bond na mama. Kwa hiyo nilikaa almost week na nusu baada ya msiba au wiki mbili, nikarudi Dar, nikakaa tena mpaka 40 ilivyokaribia. Kabla ya wiki moja ya 40 tukaenda tena Tanga, tukakaa mpaka 40 imeisha, tukarudi.
Okay.
Yeah.
Siku ya kwanza umerudi Dar nyumbani hapa ambapo ulikuwa umeishi na mama yako kwa muda mrefu, usiku ulikuwaje?
Kwanza sikulala, nilikuwa na tulivyorudi nikakaa saba wanaita wiki, nikaa wiki kule, of course ni usi wanaita nini.
Mm.
Kwanza nilivyorudi nikawa nalala chini. Yani nalala chini, nalala hapa sebuleni, tulitoa makochi yote, kwa nikawa nalala chini na wenzangu wananisaidia, tunalala, tunafanya sana visomo.
Yeah.
Nilikuwa namuota sana, namfikiria sana. Unajua kuota saa zingine ni pia zile fikra zako. Kwa hiyo nilikuwa namfikiria sana, namuota sana, nalia sana, navunja vitu sana, sitaki kula, yani nilikuwa ni mambo mengi ya uchungu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo.
Mm-hmm.
Chumbani kwake ilikuwa inabidi sasa wafunge mlango ili nisiwe naingia, kwa sababu nikiingia chumbani kwake kule ndo nalia, navunja vitu, nafanya nini na nini, kwa yani mpaka ninamshukuru tu Mwenyezi Mungu, na nashukuru kwa sababu kipindi kile sina chochote ambacho kingenisaidia kama sio ibada. Ilinibidi nifanye sana ibada, niombe sana dua, yani dua lilikuwa kila siku, haziishi nyumbani kwangu, lazima dua na ibada ndo zilinisaidia kwenye kuvuka katika ile hali, kwa sababu nilikuwa nahisi kupata depression, msongo wa mawazo ulinijaa sana.
Mm. Mm. It was too much.
Yes, it was too much kwangu, na nilikuwa naona yani kama kuna kitu ambacho bado hakijatoka.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. Nimeamua tuanze na hiki kipande cha moments ambazo ni za huzuni kidogo, ili tukimalizana hapa tuingie katika sehemu ya furaha zaidi. Ana wimbo wake mpya unaitwa Jini Gani. Amefanya mambo ya hatari sana mle ndani, akajichetua kweli kweli, na ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi redioni na mtandaoni vile vile, au sio? So nipo na Lulu Diva hapa ni ChillnaSky. Tukirejea tutaongea muziki, tutaongea mahusiano, tutaongea na vitu vingine hivi, itakuwa ni vyenye vibe ya kufurahisha zaidi. So endelea kuwa hapo.